Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Idrisa.
Sawa, tumekutana naye hapa Mkwakwani. Leo ni mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union. Tuzungumze mawili matatu. Maoni yako kwanza kuhusiana na Simba ambayo inashuka dimbani leo hii.
Mtani wangu Simba leo anaweza akashinda, lakini kwa ubingwa asahau. Kwa sababu wakati sisi tunasajili wachezaji ambao ni vijana wenye nguvu na wenye hali bado ya mafanikio, mtani wangu bado hakuliona, yeye kaona wachezaji wazee wazee ambao bado wanaendelea kuwang'ang'ania. Mimi nahisi mtani wangu inabidi ajifunze kutokana na Yanga anachokifanya, aangalie system nzima ya uongozi wa Yanga ulivyo, scouting ya Yanga ilivyokuwa kubwa na aige. Unajua mpira ni uwekezaji na mpira ni pesa. Kwa hiyo namsihi kabisa mtani wangu aangalie mimi nafanya nini, ataweza kufanikiwa. Afunze kutoka kwangu.
Jana mmeshinda bana dhidi ya Namungo.
Yaani kushinda sisi ni kawaida yetu, bado tuna point, tumechukua pointi 3 jana, pointi 3 ambazo ni pointi muhimu ambazo zinaenda kutabiria sisi kuwa mabingwa. Mpaka sasa hivi Simba hana cha kutuzuia, tumempita mechi 7, tumempita pointi 7 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sidhani kwamba sisi Simba na leo anaweza akashinda dhidi ya Coast, kwa sababu Coast hili ni tawi lake, kila mtu anajua. Kila mtu anajua kwamba hii ni tawi lake hili. Hili ni tawi lake.
Lakini kwa kuwazuia Young Africans,
Hawezi. Hicho kitu hawezi. Yaani ataonea watoto watoto wale kama hizi TRA alivyofanya, lakini kwa mimi hawezi kunizuia kuchukua ubingwa wangu.
naamini Simba kwa sasa inakosa kitu gani hasa mara baada ya kupoteza mchezo na Prisons?
Simba mimi nahisi ni kwa sababu unajua ahadi za uongo sio nzuri. Watoto wao Simba waliahidiwa kwamba watapewa kiasi kadhaa cha pesa, lakini matokeo yake hawajapewa kitu. Unajua ili kiongozi uwe kiongozi mzuri ni lazima ujitume na uweze kutoa ahadi unazoahidi. Unaahidi wachezaji utawapa milioni 500 kila mtu baada ya kufuzu robo finali, alafu matokeo yake unawapa milioni 1, alafu hela nyingine uwape. Kwa hiyo ni lazima uzingatie ahadi zako kwa wachezaji. Kitu kama hicho. Kwa leo anaweza akashinda, lakini sidhani kwamba anaweza sidhani kwamba ataweza kuweza kuchukua ubingwa, asahau.
Jana
Mimi naona ajikite sana sana na klabu bingwa, lakini klabu bingwa wenyewe nahisi pia hapa alipofikia panatosha, kwa sababu atapangwa na Mamelodi na atatoka.
robo finali. Acha bana, umeshatabiri.
Mimi Mamelodi namuweza kwa sababu kwa kikosi changu nilichokuwa nacho mimi ni kikubwa, kikosi changu na wachezaji wangu bado. Unajua mimi ndo nahusia jambo moja. Kusajili vijana ni kitu kikubwa sana. Vijana bado wana hali ya kufanya vitu vikubwa, lakini unasajili wazee. Wazee hawana kitu ambacho wanahitaji zaidi ya kuzeekea tu sehemu. Kwa hiyo kipindi Simba anasajili inabidi atumie sana akili wakati wa kusajili ili aweze kuwa mshindani kama mimi. Namshukuru. Ni sahihi, ila na timu gani wamecheza na timu gani? Yule angekufa 12 mimi ningecheza naye. Yule angekufa 12.
Sawa, jana wakati mnapata ushindi, Mudathir ameendelea kuongoza kwenye kufunga goli, lakini pia ameongeza, amekuwa na idadi ya magoli kama 7 hivi 8. Unazungumziaje performance yake Mudathir haya kwa hivi karibuni?
Performance ya Mudathir itaendelea kuimarika siku hadi siku. Wale ile timu iliyomkataa Mudathir lazima wajutie. Kuna watu walimwambia Mudathir, bwana Mudathir tutakupigia simu, mpaka leo hajampigia simu. Lakini sisi tukamchukua kijana, kijana yuko vizuri, kijana anafanya kazi nzuri. Mimi naamini Mudathir anaweza kufanya vizuri zaidi na zaidi. Bado.
Ule moto aliokuwa nao bado?
Bado hajaonyesha kiwango chake chote Mudathir.
Lakini jana pia mmemkosa Pacome, mmemkosa Diarra.
Yaani tukizungumzia kikosi kipana sasa ndio vile tunavyofanya.
Shukrani sana.
Asante sana.